Welcome back. Now, members of the Somali community in Isiolo County have expressed their dissatisfaction with the delayed rollout of a security operation that was announced by Interior CS Kithure Kindiki and warned the operation to recover stolen livestock to commence as soon as possible. Led by the Somali Council of Elders chairperson Abdul Kadir Sharif Abdullahi and human rights activist Anab Kasim, the disgruntled community members attributed the delay to political influence, accusing local politicians of requesting for time to persuade targeted community members to relinquish stolen livestock. They noted that the move by a group of MCAs to hold meetings in areas targeted for the operation to convince locals to surrender local livestock, or stolen livestock rather, amounts to abetting crime.
Tukufu nalete operation na wanasiasa wachache na waizi na watu ambayo wana uhusiano wakasema operation wawekwe nyuma. Tunahitaji.
Operesheni ilisitishwa kupatia muda wale wahalifu warudishe ile ng'ombe, ngamia na mbuzi walioiba. Na to the politicians ambayo wako kipaumbele ya kutetea hawa wahalifu.
Security ya Isiolo ikikuwa mzuri, itakuwa ni legacy ya governor na viongozi wale wako kwa kiti. Lakini Isiolo ikiendelea kukufa, Isiolo watu waendelea kulia, machozi ya mwenye amedhulumia haiendi chini. Kuna watoto wengi mayatima watalia na wao watalia kwa nyumba zao, kwa sababu hakuna siku na tarehe mwenye anadhulumu ataishi vizuri.
Tunaomba CS afuate sheria kuhakikisha kwamba vile operation zile zingine wanasiasa waliwekwa nje katika mazungumzo ya operation wawekwe nje, kwa sababu wao wanajaribu kuprotect interest ya wale ambayo wanajua waizi.
Si haijaathiri mtu wa kawaida wa maziwa, ngamia ama wa nini, imeathiri mpaka mwenye kuna biashara pale. So wafanya biashara wale wako hapo ground wameumia wote.
Now, Manyatta Member of Parliament Mukunji